Suala la pili niloulizwa, hukumu ya mtu aliyopanda akazungumza maneno ambayo kwamba ni ya fitna. Jamanini, mutake musitake, kuna watu wengi leo wameteta, na sababu ya msingi ati ameenda kwa mganga akapandisha, sijui ameenda kwa mtu akapandisha, akamwambia wewe akorogae ni mamako, wewe akurogae ni babako, wewe akurogao ni khalati yako. Au umekwenda kwa shekhe, labda shekhe tunene tukadirie shekhe, umekwenda wewe na watoto wako, shekhe taka utuangalilie. Subhanallah. Shekhe akuangalilie nini? Si angeona yeye. O shekhe angekwambia kabla huyaya mmeshaona, kama alikuwa huona. Kuna kijana pale Chikapanda, mtoto mdogo amepanda, mama usisumbue, nini yule khalati ndo aroga watoto wako wasiolewe, ndo aroga watoto wako wasipate kazi. Zita zimeingia, ndugu wawili wameteta, sababu mtoto amepandisha akanena yule ami, yule mjomba, yule shangazi, yule khalati ndiye sababu, yule mkeo, yule mamako. Saa ingine ni mume na mke, yule mamako ndo anayeniroga mimi, na we mume ukayashika mazima. Kwanza nataka tuelewe kitu kimoja, yoyote atakayekupanda si mtume, yoyote atakayekupanda si nani? Si mtume. Ingekuwa ni mtume amepanda, ayanenao ya nini? Nyi hamuko. Lau atapanda mtume, mtume akapanda akapandisha, yani umekwenda kwa mtume akipandisha hapo kwamba mtume haneni ila la kweli, lakini mwe huyo yote mwingine sijui ni yule babako, hata kimi na wewe tuishi tuko hapa. Yani mtu amepandisha hafai kuaminiwa, hafai kuaminiwa. Hawa ndio wale alioanena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul hal unabbiukum ala man tanazzalu, qul hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afakin athim yulquna sam'a. Hawa kazi yao ni kutia fisadi. Wewe fikiri shetani atapanda akwambie hey, hata kunena urongo, hey, swali kwa jamaa, hey. Mbona mtu apande akakwambia hayo? Kama wale wapandao watu wazuri ingekuwa hey, mepanda nini, hey, mama usisengenye, hey, mama usinene urongo, hey, mama muheshimu baba, hey. Akipanda ataeta fitna tu, kwa sababu shetani hata siku moja hatopanda aete mazuri. Sasa wewe kuamini, kwa nini ule mpanda mtume? Yani mtu amepanda kana, mimi Mtume Muhammad. Bila shaka akipanda atapanda midude mibaya mibaya tu. Ni mimi. Unani? Nimetumwa. Umetumwa nini? Nije nikwambie. Unaambia nini? Anayekuroga ni nani na nani na sasa akiwa huniroga. Sasa mimi najua Mwenyezi Mungu alikitumiliza mitume. Siyasikia kwamba kuna Mwenyezi Mungu hutuma tena watu wapande. Mkate kwa mboko atashuka yeye mwenyewe. Mtie kwa mabati vizuri. Hawa wapandao wengi warongo, na ukiwashikia bati utamuona mzima. Alhamdulillah, alhamdulillah. Usishuke, utazana mbati we. Sasa kuna familia wallahi zimekatana kwa ajili tu fulani amepanda akanena. Muliambiwa nyinyi mwende kwa wapandishaji? Ehe, amepanda akasema huyu ana tatizo fulani, mtibuni kwa dawa fulani, sawa. Lakini ati fulani amemroga, fulani amemfanya kadhaa, fulani amemfanya kadhaa. Basi si amemroga, wewe mtopoe. Yaani kwa kutuletea umbea? Manake huko nkufitinisha. Kama wewe ni kweli ni mtu hodari, huyu ameroga, wewe topoa.
Khalas, suluhu bisuluhu. Huyu si ameleta tatizo, wewe na wewe tuetee tiba, lakini wewe umezidi kuleta tatizo zaidi kubwa. Kurogwa amerogwa na zita watu wakatane kwa kusikiliza maneno ya mtu alopanda. Nakumbuka kisa, mwanamke mmoja alikuwa ameolewa na mume wake huadhini msikitini. Ule mwanamke akapata rafiki yake akamwambia, bwana sikiliza, ule mumeo yuo upata mshahara mzuri, we hata dhahabu huna, taka siku moja bwana akia pandisha, mwite shekhe, agana naye, mpe chochote, mwambie apandishe. Ukipanda mwambie huyu bwana dawa yake mpaka anunuliwe dhahabu. Basi kweli akafanya yule mwanamke, akaitwa mtu akafanya usoma soma soma, akapanda. Alipopanda, hey, taka sasa leo muuliza wataka nini? Hey, nitaka dhahabu, nitaka pete iwe na kito cha kuba hapa, nataka pete iwe na kito cha kuba cha dhahabu. Akaitwa mumewe kuya, mumewe uko msikitini, akaitwa, bwana ndoo bwana, mke wako hali si hali. Ule mume aka alipokuwa haya, kunani? Muuliza shekhe, kunani? Ah, huyu ana mdudu mbaya. Bismillah, ametoka wapi mdudu mbaya? Msikize. Ha, sema wewe. Hey, mimi sijui natoka wapi, taya sehemu huko natoka sehemu za Kongo. Umekuwa kufanya nini huko, sirudi kwenu? Amwambia nimetumwa nije nimtukue roho. Akamwambia mtukue, sikumweta mimi, utapambana na mwenyewe Mungu. Hoyo siku ya kuya si mimi nilomweta, alomweta ni Mungu, na siku ya kuondoka atakaye kumtukua mwenyewe ni Mungu. Kama wewe sasa huingilia kazi za Mungu za kutukua, tukua tu, si wangu wa Mungu hoyo. Usifanye dhihaka. Sasa nisifanye nini? Ah, kuna tiba atakutibiwa. Ataka dawa gani? Amwambia nataka pete yenye kito chake iwe ni kuba. Kaambia kama wewe shetani nenda sana Rabuda kule utapata na msikiti. Wewe si shetani, ingia kule, nani atakuona? Hapa hupati kito wala hupati chochote. Wataka keti utaki, nenda zako. Mimi nenda zangu msikitini, msinisumbue. Mwanamke hoyo ameinuka. Umwambia baba, wrong number hapa. Usije ukanitezea mimi bure. Wengi wengi ni warongo. Wengi huifanyisha tu. Ni dili ile, nataka kadhaa, nataka kadhaa, mwambie sikupi chochote, wataka baki utaki, nenda zako. Lakini watu kuja kutia fitna, wakakatisha, fulani ndo alokuroga, fulani ni mbaya wako, fulani akutafuta, fulani kufanyia hili na hili, fulani kufanyia zitimbi, fulani ndo afanya watoto wako wasiposwe, fulani ndo afanya watoto wako waolewe, fulani ndo afanya, watu wakakatana. Watu wamekatana kwa kuwasikiliza warongo watu kama hawa. Kama wao wazuri, kama wao wa kweli, wangewatatulia watu waliokuwa na matatizo. Wao waongezea watu juu ya watu matatizo. Tutahadhari hasa wanawake. Na siku hizi wallahi kwenda kwa waganga imekuwa ni fashion, yani imekuwa ni kitu cha kiada. Alokuambia nani mganga umtengezea mtu maisha? Mimi yuzi mmoja ameniambia, bwana fulani, mzee wetu ataka kusimamia sijui katika wanasiasa, ataka kututoa sisi kafara. Ilikuwa yeye watake kuwatoa nyinyi kafara, kwani nyinyi kuku? Ambia yeye ameambiwa sijui lazima atoe mtoto wake mmoja kafara. He, subhanallah. Yani mtu ende ambiwe fanya hili fanya hili ndio upate hili. Angefanya yeye, wewe afanyia watu. Si wewe unataka kumfanyia yeye awe governor, jifanyie wewe uwe wewe sasa. Wataka kumfanyia huyu awe mbunge, jifanyie wewe. Wataka kumfanyia huyu awe rais, jifanyie. Kama kweli jifanyie wewe, mara nataka kuona wewe. Urongo tu watu kudanganyana na kuhadaana na kupotezeana senti. Lakini makosa si ya hawa waganga, makosa yetu kwenda kwao. Hujipeleka sisi wenyewe na wake zetu. Kuna mtu hapa utaona wanawake tena watu wa kuheshimika huenda wakajipeleka. Subhanallah. Nini? Ati ana matatizo ya kimaisha, huyu ndo atamtengezea. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah. Hukuambia iko kwa mganga, iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutahadhari. Wewe utakayekuteta kwa kusikia fulani alipanda, mtoto mdogo atayajuaje? Atayajuaje? Shetani. Shetani tu huja, shetani wajua Mungu amempa uwezo kuweza kupanda kwa huyu na huyu na huyu, kumwingia huyu akasema ile watetesha, na nyinyi madhaifu wa imani.
Bwana amepanda, we fulani ndo alofanya. Kwani hao wao huoa kwa kupanga yeye au kwa kuafikiwa na Mungu? Apatao hupata kwa kwamba yeye ni mjanja au ni Mungu amemwafikia? Kuna wajinga wangapi wamekuwa matajiri? Kuna warevu wangapi maskini? Hatuyui sisi kwamba kuna matajiri hawakusoma, hawana elimu, na kuna maskini na elimu tele, kila aina ya elimu wanazo wao, na maskini maskini. Kwa hiyo mambo hupangwa na nani? Allah. Wajua wewe Firauni alikuwa kwa hesabu hajui kupelekesha ujeuri wote na hata hesabu hajui. Basi tu aliketi siku moja, rafiki yake Hamana akamwambia, mi Firauni nahisi kama wewe ni Mungu kweli. Naye akajiamini, mi Mungu, mwate atangaze kuanzia leo mimi si mfalme tena, mimi ni nani? Mi Mungu. Basi na watu wakawa muogopa, akaona yeye Mungu. Ndo watu namna hii keti wakaipangia mambo na mambo, Mwenyezi Mungu akawapa mitihani, wakaona kwa huyu fulani akienda asilimia pengine ni watano waliwahi kuambiwa mambo yakawa, basi wakaonekana, mimi nilikwenda bwana, angalia mmefanikiwa bwana, hodari sana. Angefanikiwa yeye mwando. Wengi waonao utawaona waketizie na makando mararu na msehemu mararu na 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 na. Jamani, tutahadharini na kuuza imani. Kuuza imani. Moja katika asab'ul mubiqat, mambo saba yenye ukiwa nayo yaangamiza dini yako ni kumwendea mganga. Ni wewe uwe mchawi au kwenda kwa man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu bima qalahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtume swalla sallam asema mwenye kwenda kumpiga mburuga, sijui mwangaliaji watu karata, sijui mwenye kuangalia sijui kwenye kahawa, au kahinan au kuhani, fasaddaqahu bima qala, akakubali ni kwe, wallahi umpata, wallahi wewe ramli yako yaona kweli kweli. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad, hoyo amekanusha Qur'ani iliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ramli yake yaona, mwambie kile kiswa cha ule safari moja Juha alikuwa akioga baharini. Alipokuwa akioga baharini, vijana wakapita wakamuibia nguo, wakakimbia nazo. Sasa Juha hawezi kutoka tupu tupu baharini, atatoka ije? Akakaa miskini mpaka magharibi ikaingia. Akaona sasa magharibi ni usiku uno, mate nitoke taratibu taratibu, ukuta ukuta mpaka nyumbani kwangu. Sasa katika ambata kwenye ukuta akasikia mume na mke ndani wenyewe utia story. Mimi nikikuona, mume amwambia mke, mimi nikikuona wewe huona mpaka mashariki. Na mke akamwambia mume, na mimi nikikuona wewe huona mpaka magharibi. Jua ilibidi atie kitwa, nyinyi muonao mashariki na magharibi hamkumuona alionitukulia nguo zangu. Kwa hiyo tutahadharini na watu kama hawa, hawaoni kokote, ni warongo, na mbaya zaidi ni kufisidisha. Yufarriquna baina almar'i, Mwenyezi Mungu amesema kazi yao ni kutofautisha watu tu, ni kutetesha watu. Mwenyezi Mungu atusalimu salama. Naam. Kuna.